Mchezaji mmoja ambaye pekee wamemsajili ndani ya misimu minne, ukijumlisha na kwetu sisi hii mitatu, jumla ni misimu 7 ambayo ipo kwenye piki mpaka leo, ni Triple C Clatous Chota Chama peke yake. Triple C peke yake, mchezaji ambaye amewavusha katika shida na akapeleka kwenye ahadi ya Kanaani, mchezaji ambaye ameibeba ile klabu kuiweka mabegani kwake, mchezaji ambaye ameamua kuiheshimisha ile klabu ni Clatous Chota Chama. Aina ya wachezaji hao hata England, Ufaransa, Hispania na ligi la bara la Ulaya unawapata ni wachache. Mfano kama Kevin De Bruyne, Lionel Messi, unapata wachezaji kama hao ni wachache. Ndio maana unamuona Man City leo ameamua kumrudisha Kevin De Bruyne baada ya kuwa ameondoka. Kwa nini? Aina ya material na aina ya quality ya mchezaji kama Kevin De Bruyne huwezi kumpata kwenye soko la England kirahisi, licha ya kuwa umri wake umeenda. Bara hili la Ulaya, Triple C Clatous Chota Chama hata akienda Mamelodi, Marseille Allende anakaa nje. Ni mchezaji ambaye ana exposure ya hali ya juu. Chama anaamua tempa ya mchezo yani iendeje kuanzia kwenye eneo la build up, kwenye eneo la namba 10. Yeye ndo anaamua timu itembeeje pale Kolo Chakavu. Unamzungumzia Chama ambaye anapiga pasi za mwewe. Leo ukisema pia biriani pia sambusa lilikuwa mabegani mwa Clatous Chota Chama. Simba walikuwa wanacheza, lakini wachezo wanavyocheza mali waipeleke kwa Triple C. Triple C ndo ataamua kumtafuta Miquissone ipo wapi, kumtafuta Terminator Kagere ipo wapi, kumtafuta Chris Kope Mutshimba Mugalu ipo wapi. Alafu leo hawana uhakika kama kweli anaondoka au haondoki, tayari wanaanza kumdhihaki.
Unafikiri kwa nini wanamsema sana, mara si mguu mfupi nini? Hayo yote yanatoka wapi?
Maneno ya mkosaji, yani roho zinawaumba, chuki, roho mbaya, roho nyeusi fi kama rangi ya timu yao kwenye jezi vile. Yani ile klabu ina mashabiki wana roho mbaya vibaya mno. Mimi mweupe kaka, yani roho za wale mabwana na rangi yangu mimi mweupe pe. Leo wanamzungumzia hivi kweli hao mabwana wanafikiria Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye alijitolea maisha yake kuibeba Simba mabegani mwake. Leo walipanga sherehe ya kumwaga Jonas Gerald Mkude, Regla, mashine ya maana hii. Wakaandaa na shughuli, walistahili kumwaga namna hiyo Clatous Chota Chama, bila kujali anavunja mkataba au anaondoka vipi. Ametumikia misimu zaidi ya 4 katika ubora wa hali ya juu, amejitolea kadri alivyoweza, lakini dakika ya mwisho, mpira ni maisha. Mwisho ya yote mpira ni biashara kaka. Mwisho ya yote mpira ni brandi, mpira ni soko. Mchezaji anacheza kwa malengo, sio kwamba kusema labda ni mwenyekiti wa Kolo Chakavu au ni mwenyekiti wa bodi ya Kolo Chakavu. Hamna kwamba awe pale milele. Sio mwekezaji pale Kolo Chakavu. Chama sio mfadhili pale Kolo Chakavu kwamba lazima amng'ang'anie. Hajafunga na ndoa na Kolo Chakavu ya milele. Clatous Chota Chama ni mchezaji pale, ni kwenye mapito. Dakika ya mwisho lazima mashabiki wa Kolo Chakavu waelewe kama atakuwepo au atabaki au ataondoka au ataendelea kuwa naye. Wanachotakiwa kuelewa katika maisha ya mpira ni sehemu ya biashara. Barcelona walihitaji kumbakiza Messi, walishindwa. Real Madrid walihitaji kumbakiza Cristiano Ronaldo, walishindwa. Man U walihitaji kumbakiza Ronaldo, walishindwa. Why not Clatous Chota Chama? Lakini pia tukiri, ndani ya bara la Afrika kupata nacho namba 10 kama Clatous Chota Chama ni 1 kwa 1000. Na ndio maana katika misimu 7 waliohangaika kumtafuta mrisi wa Chama hawajampata mpaka leo. Sio kwamba hawapendi, sio kwamba hawatamani. Walitamani kumpata mrisi wa Clatous Chota Chama toka miaka hiyo.
Lakini soko la Afrika lilivyo, kupata wachezaji aina ya Chama ni gumu. Chama ni mchezaji wa kipekee. Chama ni mchezaji ambaye anaamua kukupa matokeo katika wakati ambao anauhitaji yeye. Chama ni kocha anapokuwa uwanjani. Chama ni mchezaji na ni kocha. Chama anajua kuibeba timu yake. Na ndio maana walihangaika kutafuta mrisi wa Chama mpaka leo hawajampata. Roho zinawauma. Na ukweli wa Chama kuondoka au kubaki, anaujua, anajua, yani wanajua uongozi wa Simba na Chama. Hakuna shabiki yote wa Kolo Chakavu anajua hili. Haya ni machozi yatakayojaza ndoo. Haya ni machozi yatakayopeleka malaria kichwani. Haya ni machozi yatakayoumiza wana Simba wengi. Leo Kolo yoyote chakavu ndani ya ardhi ya Tanzania alikuwa anaongea kwa mapenzi, anavimba akiamini anamwamba Triple C Clatous Chota Chama. Na mimi nikiri wazi kama shabiki wa Young Africans, value ya Bongo namba 10 ya aina ya Chama Tanzania hakuna.
Lakini kusema toka mapema vali.
Mimi nishasema sana. Kolo Chakavu alikuwa na wachezaji wawili ambao mimi nilikuwa nawaheshimu. Mmoja washampa mkono kwa heri, mmoja ndio huyu anahangaika naye, Jose Luis Miquissone.
Yupi na yupi Chama.
Kolo Chakavu hawajui mpira. Mchezaji aina ya Jose Luis Miquissone ameshuka tu kiwango, hajapoteza ubora. Hakustahili kupewa begi mapema Jose Luis Miquissone. Huwezi kumfananisha Joshua Mutale na Jose Luis Miquissone. Miquissone amke kwenye ubora wake na Joshua Mutale amke kwenye ubora wake, unaenda na nani? Lakini Miquissone amerudi wakati gani? Amerudi wakati klabu ina pressure. Amerudi wakati klabu inajitafuta. Mchezaji hana uhuru tena, amerudi hana mechi fitness kwa muda mrefu. Alafu unamhukumu, unampa begi, unaingia sokoni unamleta Joshua Mutale. Wakati unamleta Joshua Mutale, Yanga inaongeza nondo huku. Mutale anakuja kukabwa na kwasi taula yao. Unategemea akupe nini Joshua Mutale? My brother Clatous Chota Chama Triple C atabaki kuwa mwamba wa Lusaka kama alivyoitwa na Baraka Harrison Mpenja. Lakini ukweli wa mambo, roho zinawauma.
Wakati hayo yanajiri kuendelea, msemaji wa zamani wa klabu ya Simba lakini pia ambaye ni mhamasishaji upande wa klabu ya Young Africans Haji Sunday Manara akaposti picha moja hivi ikimuonesha Chama akimvisha viatu kamba akifunga, lakini pia na baadhi ya wachezaji Aziz Ki, Prince Dube, akaandika siku ya Mwananchi Day ni mfunge kamba nani?
Kama nilivyokuambia mwanzo, dunia ni kisiwa cha burudani na burudani zote zinapatikana duniani, lakini ndani ya Simba kisiwa cha burudani ni Clatous Chota Chama. Ndani ya Young Africans kisiwa cha burudani ni Stephane Aziz Ki, magician player. You know? Anaondoka Clatous Chota Chama. Triple C, mwamba wa Lusaka, mashine ya kazi inaenda kuungana na wale wanaume watatu waliojenga map ya Young Africans.
Manara na hoja kwanza hapo.
Unazungumzia Pacome Peodoh Zouzoua, unazungumzia Stephane Aziz Ki, unamzungumzia Maxi Mpia Nzengeli. Hii ndio map ya Young Africans. Alafu unakuja kuongeza wino wa ngisi Clatous Chota Chama. My brother, una material ambayo Mamelodi hawana. Alafu ukienda mbali mbele unamkuta Prince Mpumelelo Dube, mwana wa mfalme kutoka pale Azam. Kaka Haji Sunday Manara na, kwanza katika maisha ambayo Manara hayapendi, Manara hapendi shida, Manara hapendi tabu. Ndio maana akamwacha Rushaina akamleta Zailisa, akachana na Kolo Chakavu akaenda Simba, akachana na Kolo Chakavu akaenda Yanga. Manara na jicho la mwewe, Manara hapendi shida, amechungulia akajua du, hawa kibudu hawashakufa kiatu. Basi ndio hivyo hivyo, mwamba ameshajua Triple C anaenda Jangwani, ndio maana akaposti. Na hii naisema, wapo mashabiki wa Kolo Chakavu wanakaza vichwa, Lakini amini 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 amini, kama aliyosema mwana wa Nazareti Yesu, siku ikifika mashabiki wa Kolo Chakavu tutazika kadhaa. Leo Yanga kama tunampata Triple C, nizungumzie kwa uchache tu eneo hili, nikupe faida Mawengi TV. Huyu Chama anakuja kutumikaje Yanga? Maanake watu wanaongea ongea tu, Chama anakuja, Chama anakuja, atacheza wapi? Yanga pale kwenye eneo la namba 8, kwenye central back midfielder na attacking midfielder, pale kuna mtu mmoja ambaye Yanga amekosekana.
Nani huyo Vali?
Chukua nikupe faida sasa, ndio nakuja kukupa faida. Leo kwenye central back midfielder yupo Aucho. Lakini by nature ya Aucho ni attacking midfielder. Nazungumzia Aucho anacheza namba ngapi? Namba 6 pale Yanga. Muda juu anakuwa namba ngapi? Namba 8. Kwa maana kimataifa nature, asili halisi ya Aucho ni namba 8. Sijui umeelewa? Ina maana Aucho anawajibika kucheza kama central back midfielder baada ya kukosekana namba 8 mwenye asili ya kimataifa. Sijui unanisikia vizuri? Ina maana ujio wa Chama, Chama anaweza akacheza holding midfielder. Kwa msingi huo, ujio wa Chama utamfanya Aucho majukumu yapunguke. Aucho walinde, Chama achezeshe timu, na kama unavyojua krimu ya Chama anapokuwa uwanjani. Baraka Hadison Mpenja alimba Chama baba Chama. Sio kwamba alipenda. Kuna muda Chama anauambia moyo wako I love you. Yaani mguu wa Chama unauambia moyo wako I love you. Moyo unajibu Chama baba, unakubali. Can you imagine Chama yupo kwenye 8, kwenye ubora wa Chama, zile ice cream, zile sukari guru alizokuwa nazo, zile chocolate, zile sambusa zilizokaa juu na Prince Mpumelelo Dube. My brother, Al Ahly akija kichwa kichwa 7, Mamelodi akipindukia huku 8, Kolo Chakavu kavibaa 15. Sijui umeelewa? Hiyo ndiyo Yanga.